Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwa majina naitwa ExaudKigahe, ni mbunge sasa mteule wa jimbo la Mufindi Kaskazini kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya kuweza kutimiza ndoto zangu za muda mrefu za kuweza kupata nafasi hii kuwaongoza ndugu zangu wana Mufindi Kaskazini. Lakini pili, nakishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kuniteua kuweza kugombea nafasi hii ambapo tulikuwa watiania ubunge wengi kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini hatimaye Chama cha Mapinduzi kiliniamini na kunipa ridhaa kuweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa jimbo la Mufindi Kaskazini mwaka 2020. Na hivyo basi hakika na mimi nina imani kubwa ya kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi kama mbunge jimbo la Mufindi Kaskazini, na ahadi yangu kubwa, kwanza vile ambavyo wananchi wa Mufindi Kaskazini wameniamini na kunipa ridhaa hii, ni kufanya kazi kwa weledi kwa kutumia ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha tunatekeleza yote ambayo yameahidiwa, lakini na mengine mengi ambayo ni changamoto kwa chama, kwa wananchi wa Mufindi Kaskazini kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini mchakato wa kufikia hatua hii ya leo haukuwa rahisi. Nimepitia katika kazi kubwa sana, kwanza ya kuinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuwaaminisha wanamfindi kwamba Chama cha Mapinduzi bado kinaweza kutatua changamoto zao nyingi sana, na hivyo hatimaye wakaniamini na kutupa heshima kubwa Chama cha Mapinduzi kwa kutupa kura nyingi sana, na tumepita kwa asilimia 90.3, na hii ni heshima kubwa kwa wanamfindi, lakini pia kwa imani ya chama chetu ambacho kinaongozwa na rais wetu mpendwa ambaye ni Rais wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli kupitia Chama cha Mapinduzi. Hakika imani hiyo ambayo wananchi wa Mufindi Kaskazini wanayo kwa Chama cha Mapinduzi na hasa mwenyekiti wetu ambaye ni rais, basi na mimi kama kiongozi wao nitafanya kazi kwa weledi na kuhakikisha tunafanikisha yote ambayo tumeahidi kutekeleza kupitia Chama cha Mapinduzi katika ilani yake ya mwaka 2025. Lakini kwa namna ya kipekee tuliweka vipaumbele 6 ambavyo tumesema hivyo tutaanza navyo kutokana na changamoto ambazo zinawakabili wana Mufindi Kaskazini. Kwanza kabisa tumesema ni miundombinu ya barabara. Hilo ndio lengo la kwanza na ni kipaumbele muhimu sana kutokana na umuhimu wa miundombinu ya barabara kwa ajili ya kuinua uchumi wa wana Mufindi Kaskazini. Lakini pili tumesema katika sekta ya elimu. Tatu ni maji, umeme, lakini pia kwenye maendeleo ya sekta ya kilimo na michezo kwa vijana wetu. Hayo ndio malengo makubwa ambayo tutaanza nayo kuyatekeleza katika kipindi hiki cha miaka mitano kuanzia 2025. Lakini hayo ni machache kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kuna mengi ambayo tutatekeleza kama vile mikopo kwa ajili ya kina mama na vijana na makundi maalum kwa maana ya walemavu na mengine mengi. Kwa hiyo hayo ndio malengo makubwa ambayo tunaanza nayo katika kipindi hiki cha miaka mitano ijayo kuanzia 2025.